Ya habari. Zaidi ya magogo 500 yenye thamani ya shilingi milioni 17 yaliyotokana na uvunwaji holela wa misitu katika eneo la Nyandumbi wilayani Rufiji mkoani Pwani yanashikiliwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo kwa kutofuata sheria na taratibu za uvunaji wa misitu kutoka kwa wakala wa misitu Tanzania TFS, huku mmiliki wa magogo hayo akiingia mitini. Sangu Joseph ameandaa taarifa ifuatayo.
Hatua hiyo inafuata ikiwa ni siku chache tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa agizo la kusitisha zoezi la uvunaji misitu na kumtaka mkuu wa wilaya ya Rufiji Bwana Juma Njwayo, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuunda kamati maalum itakayoshughulikia swala hilo. Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea eneo lililovunwa magogo hayo, mkuu wa wilaya Juma Njwayo amewataka wakazi wa Rufiji kuendelea kutoa taarifa kwa uongozi juu ya wahusika wa zoezi hilo na kusisitiza kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Za uvunaji wa rasilimali za misitu zisimame. Kwa ujuzi, mmoja mainfoma yetu alitupa habari kuwepo kwa mpango wa kusafirisha magogo kutoka sehemu fulani na kuyaleta eneo hili, karibu magogo 1000. Kwa hiyo tulifanya kazi ya kufuatilia na jana tukabainisha kwamba magogo yalikuwa yanaingia hapa kule na
Kwa haraka inaweza kuwa labda na cubic mita za ujazo 100 labda. Sasa 100 ukizidisha mara 176,640 unapata thamani yake.
Nao baadhi ya wakazi wamelipongeza zoezi hilo na kuitaka serikali kuendelea na msimamo huo, kwani bila kufanya hivyo itapelekea Rufiji kuwa jangwa.
Weza tukufungia kama alivyofungia waziri mkuu, afu baadaye ufanyike utaratibu maalum wa kuweza kufunguliwa uvunaji.
Taarifa au kwa vibali maalum. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani hicho kitu nakipinga mkono kwa uvunaji wa magogo, kwa sababu unakuwa unaenda kinyume na sheria, na endapo unapokamatwa basi ina maana lolote wataloichukua maana yake ni yani uwezi ukailaumu serikali kwa sababu ashatangaza na waziri mkuu ashakuja.
Nikiripoti kutoka Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Sangu Joseph.
Kuki.